Sasa tunaangalia sababu nne ambazo zinaweza kusababisha wewe kuchelewa kuzifikia baraka zako, lakini pia sababu nne ambazo zinaweza kusababisha wewe uzifikie baraka zako. Amen. Kwa hiyo kuna uwezekano mtu akazifikia baraka ambazo Mungu amezikusudia kwenye maisha yake, lakini pia kama mtu huyu asipokuwa makini anaweza asizifikie pia hizo baraka. Na hii ndio maana ni lazima uwe makini sana kufuatilia yale ninayoyafundisha, kwa sababu ndiyo yatakayokusaidia kuzifikia baraka zako. Kama tuko pamoja sema amen. Sasa jana tuliona jambo la kwanza ambalo linaweza likachelewesha mtu kufikia baraka zake au mafanikio yake. Tuliona pale mtu anapoogopa vita, unapoogopa kukabiliana na adui zako, basi hapa inaweza kuwa ni mlango wa wewe kuchelewa au kutokufika kabisa kuzifikia baraka zako. Kwa hiyo tuliona jana, usiwaogope adui zako, lakini pia usiogope vita. Mwambie mwenzako usiogope vita. Punga mkono na mnayesema usiogope vita. Usiogope vita. Kwa hiyo ukiogopa vita, manake umeamua kujichelewesha wewe mwenyewe kuzifikia baraka zako. Ina maana ili uweze kuzifikia baraka ni lazima uwe na moyo wa ushujaa, uwe tayari kukabiliana na adui uso kwa uso, uwe tayari kukabiliana na tatizo uso kwa uso. Usipatwe na tatizo alafu ukaanza kulia, unapiga mayowe, unawaeleza watu, unaenda nyumba kwa nyumba ukieleza shida zako. Elewa kabisa hiyo haitakusaidia kutoka kwenye shida. Njia ya kuondoka kwenye shida unapopatikana na tatizo, kabiliana nalo, lifesi uso kwa uso, likazie uso. Haleluya! Unalikazia uso tatizo, lazima likuachie. Hizi sauti za watu ambao wanaogopa kabisa matatizo. Nataka kusikia sauti za watu ambao hawaogopi matatizo na wako tayari kukabiliana nayo. Kama uko tayari kukabiliana na tatizo, sema amen. Alafu nataka jioni ya leo uchangamke, kwa sababu hiyo ndiyo siri. Hiyo ndiyo siri ya kumuona Mungu, kuchangamka. Hata kama unaona adui wamekuzunguka, usianze kutia huruma, usianze kutetemeka, usianze kulialia. Uwe na moyo mkuu, sema amen. Sasa leo tutaangalia jambo la pili na la tatu kwa neema ya Mungu, alafu tutaingia kwenye maombi. Jambo la pili ambalo linaweza kukuzuia usifikie hatima ya baraka zako au mafanikio yako ni uzito. Uzito wa kuchukua hatua. Uzito wa kuchukua hatua. Uzito wa kuchukua hatua. Tatizo lolote ili uweze kuondokana nalo ni lazima uchukue hatua za kukabiliana nalo. Linapotokea tatizo ukiliogopa alafu ukasita sita kuchukua hatua za kukabiliana nalo, elewa kabisa utaendelea kubaki kwenye hilo tatizo. Kwa hiyo dawa ya tatizo, usisite wala usiwe mzito wa kuchukua hatua. Sema amen. Sema tena amen. Utaendelea kuchelewa kufikia mafanikio yako na baraka zako pale ambapo utaendelea kuwa mzito wa kuchukua hatua. Unanielewa vizuri? Yaani hatua, tatizo linapotokea unatakiwa kuchukua hatua makini, kwa haraka. Kwa haraka. Usidelay. Kusita sita itakuwa ni sababu ya wewe kuchelewa kufanikiwa. Kusita sita Itakuwa ni sababu ya wewe kuchelewa kuingia kwenye baraka zako. Uzito. Sema nakataa roho ya uzito. Ongeza sauti, sema nakataa roho ya uzito. Na watu wengi ni wazito wa kufanya maamuzi. Hata kama wameambiwa baraka ziko pale barabarani, wataanza kujiuliza uliza maswali, wataanza kusita sita. Matokeo yake zile baraka zinaweza zikaenda na mtu mwingine. Au hata kama baadaye wanachukua hatua ya kwenda kuzichukua, wanaenda kwa kuchelewa. Sisi wana Bethlehem tutaziendea baraka zetu kwa kuwahi, sio kwa kuchelewa. Nasema kwa kuwahi, sio kwa kuchelewa. Sasa tuangalie katika kitabu kile cha Yoshua. Yoshua sura ya 18. Yoshua sura ya 18. Tutasoma mstari wa 3. Yoshua 18. Umefika Yoshua sura ya 18. Nasoma kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu? Hata lini mtakuwa wazito? Hata lini mtakuwa wavivu? Hata lini mtanyatanyata? Hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kumiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Unaona? Biblia inasema nchi ilikuwa imeshindwa mbele ya wana wa Israeli. Wakanaani walikuwa wameshindwa mbele ya wana wa Israeli. Wagirigashi walikuwa wameshindwa. Wahiti, Waperizi, Wayebusi, Wakanani. Na wale warefu wale nakumbuka wanaitwaje wale? Warefai au Wanefili walikuwa wameshindwa mbele ya wana wa Israeli, lakini wana wa Israeli wakawa wazito, wakawa walegevu kwenda kila mmoja kujichukulia kipande chake cha ardhi na kukimiliki. Zilikuwa zimepata urithi kabila 6. Kabila ngapi? 6. No. Zilikuwa zimepata kabila 5. Kabila 7 zilikuwa bado hazijapata urithi. Lakini zilikuwa zimelegea tu, zimerizika. Yoshua akawaita makutano ya wana wa Israeli, akawaambia, jamani, hamfahamu kwamba nchi hii ya Kanaani ndio ile nchi ambayo Mungu aliinua mkono wake akaahidi kwa kinywa chake mbele ya Ibrahim kwamba atatupatia iwe urithi wetu? Watu wakasema ndio, tunafahamu. Akawaambia, sasa je, mbona mnakuwa walegevu? Mbona mnakuwa walegevu kuingia na kwenda kutamalaki? Hii ina maana kusoma tu kwenye Biblia kwamba imeandikwa Yesu Kristo alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri haitoshi. Kusoma tu kwenye Biblia kwamba imeandikwa kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa haitoshi. Yaani kusoma ahadi za Mungu na kuzikariri kichwani haikufanyi wewe kuwa sawasawa na hizo ahadi. Kinachotakiwa ni kuchukua hatua ya kuziendea ili zitokee kwenye maisha yako. Haleluya. Ndio hiki Yoshua anawaambia, mbona mnakuwa walegevu katika kuchukua hatua na kuingia kwenu na kuimiliki nchi ambayo Bwana amewapa? Hii ina maana hata kama Biblia imeahidi kwamba kwa kupigwa kwake Yesu Kristo wewe umeponywa, kama usipochukua hatua ya kukiri lile neno na kuliamini kwa moyo wako wote, uponyaji utakuwa ukiusoma kwenye Biblia peke yake. Ina maana ni lazima uchukue hatua, uanze kusema, pamoja na kwamba mimi naumwa na madaktari wamesema 1, 2, 3, natambua ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mimi nimeponywa, mimi ni mzima, mimi sio mgonjwa, mimi sio mdhaifu, mimi siumwi, mimi ni mzima. Umechukua hatua. Haleluya! Unga mkono, changamka. Yoshua anasema, mbona mnakuwa walegevu katika kuingia kwenu? Mbona unakuwa mlegevu kuchukua hatua ya kufunga na kuomba ili hilo tatizo liondoke? Mbona umekuwa mlegevu katika kuchukua hatua ya kuja kanisani kukesha na kuomba ili Bwana atatue matatizo yako? Mbona umekuwa mlegevu? Mbona umekuwa mvivu? Kwa hiyo hii ina maana kumbe mtu anaweza akawa na matatizo lakini akaendelea kuyazoea, akarizika kuteswa na ibilisi. Mimi nakataa kuteswa na ibilisi. Nakataa kurizika matatizo ya shetani. Nakataa kurizika matatizo ya ibilisi. Sasa Yoshua akawaambia, amkeni, vaeni silaha, nendeni, chukueni hatua. Ana tayari Bwana ameshamaliza upande wake. Jamani, Yesu Kristo alimaliza yote msalabani. Kwa hiyo tusije tukamlaumu kwa chochote. Hakuna ambacho hakufanya kwa ajili yetu. Kila kitu Yesu alifanya. Na ndio maana akapiga kelele pale msalabani akasema imekwisha. Sasa ni wajibu wako kuchukua hatua kwenda kuzichukua baraka zako sawa sawa na neno la Bwana. Haleluya. Biblia inasema mtu mvivu hutia mkono sahanini, lakini hata hivyo hawezi kupeleka kinywani. Yaani hebu angalia mtu mvivu alivyo. Anasema hutia mkono wapi? Sahanini. Hata hivyo kwa mchosha hawezi kupeleka ule mkono wenye tonge mdomoni. Na hiki ndio kilikuwa kinafanyika kwa wana wa Israeli. Mungu alishawafukuza wale wa Kanaani, lakini wana wa Israeli wakakaa chini wakabweteka. Yoshua anawashangaa, mbona mnalegea? Nchi hii imeshindwa mbele yenu, mbona hamuendi kuimiliki? Msema nakataa ulegevu. Kwa hiyo jioni ya leo tutakwenda kushughulika na kila roho inayotufanya tubweteke, na kila roho inayotufanya tukae kizembe, na kila roho inayotufanya tukae kivivu. Hakuna roho mbaya inayofanya watu wengi wabaki hapo hapo, wasiwe na maendeleo ya kihuduma, wasiwe na maendeleo ya kiuchumi, wasiwe na maendeleo ya familia, kama roho ya uzembe, roho ya ulegevu, roho ya uvivu, roho ya kubweteka. Sema nakataa kubweteka. Sema tena nakataa kubweteka. Kubweteka. Leo tutashughulika na roho za kubweteka. Lazima tukemee roho ya kubweteka. Unakuta mtu anateswa na pepo, lakini yeye mwenyewe anabweteka, hakomai kupambana na yule pepo mpaka amwachie. Nimegundua ili uweze kushinda vifungo au mashambulizi ya nguvu za giza, nguvu za pepo, nguvu za mashetani, nguvu za majini, nguvu za mizimu, unatakiwa kuwa ni mtu wa kupigana vita kila wakati. Hakuna wakati wa kupumzika. Yaani hakikisha kila saa uko jirani na Bwana. Na shetani ukimpa hata nukta moja ameshakuwahi. Na ndio maana haitakiwi kabisa mtu ambaye uko kwenye vita, unapambana na mashetani, unapambana na mizimu, Unapambana na nguvu za kichawi. Isipite hata siku moja hujapiga magoti ukaomba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe, haleluya. Wangapi wako tayari kuchukua hatua madhubuti kabisa? Lazima uchukue hatua madhubuti kama askari. Sasa tuone wana wa Israeli baada ya kugutushwa, maana hili neno ni neno la kugutusha. Msema waligutushwa. Rudia tena, waligutushwa. Niongeze hai. Sema waligutushwa. Na midi kidogo. Yoshua akawagutusha, mbona mmelegea? Mbona mnakuwa walegevu kumiliki nchi yenu, kuchukua baraka zenu? Ilibidi aanze kuwapa cha kufanya. Sasa tusome kuanzia mstari wa Biblia inasema, haya, jichagulieni watu watatu kwa ajili ya kila kabila, nami nitawatuma nao watainuka kwenda kati ya hiyo nchi na kuiandika kama urithi wao ulivyo, kisha wataniijia mimi. Watu hao wataingia, watu hao wataigawanya nchi iwe ya mafungu 7. Kulikuwa na makabila 7 hayajapata urithi. Yuda akakaa katika mpaka wake huko upande wa kusini, na nyumba ya Yusufu wakakaa katika mpaka wao upande wa kaskazini. Mstari wa 6. Nanyi mtaiandika nchi iwe mafungu 7, kisha hayo maandiko yake mtaniletea mimi hapa, nami nitawapigia kura hapa mbele ya Bwana Mungu wetu. Umeona? Sasa walikuwa wamelegea. Yoshua akaambia, amkeni, chagueni watu watatu kwenye hizo kabila zenu, nitawatuma waende wakaandike hiyo nchi. Wakafanya nini? Wangapi wanatamani kumiliki na kufanikiwa kwenye maisha yao? Sasa sikiliza, kwa vile tumekataa kubweteka na kulegea kama Yoshua alivyowaagiza wana wa Israeli waende wakaiandike ile nchi kama urithi wao, na mimi ninakuamuru kwa jina la Bwana, nenda kaandike mahitaji 7 ambayo unajua kabisa hiyo ni haki yako na ndiyo unayotazamia kuyapokea kwa Bwana. Haleluya. Sema amen. Andika mahitaji 7. Mahitaji mangapi? 7. Halafu kesho utakuja nayo hapa, tutayapigia kura mbele za Bwana, nayo yatakuwa yako kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema nayo yatakuwa yako kwa jina la Yesu. Kwa sababu wakati mwingine unaomba bila direction. Yoshua akawapa wana wa Israeli akili, akawaambia sasa angalieni, acheni kulegea, acheni kubweteka, ondokeni, ingieni kwenye hiyo nchi. Kila mmoja akaiandike hiyo nchi ili iwe urithi wake. Sema amen. Sema tena amen. Kwa kweli kama kuna mambo mimi nayalilia, sitaki ni hapa, lakini sawa na neno hili nitaenda kuandika, alafu nitaleta hapa mbele za Bwana. Au hamjanielewa vizuri? Angalia, turudie kusoma tena katika ule mstari wa 4. Angalia, anasema haya, jichagulieni watu. Au nianzie mstari ule wa pili kabisa, wa 3. Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Jamani, afya ni kitu ambacho Mungu ametupa. Furaha ni kitu ambacho Mungu ametupa. Amani ni kitu ambacho Mungu ametupa.
Kutajirika na kuinuliwa kiuchumi, kifedha na kibiashara ni vitu ambavyo Mungu ametupa. Sasa tusilegee kuvichukua, tusilegee kuvimiliki. Ndio hii Yoshua anawauliza, sasa mtakuwa walegevu hata lini? Haya, jichagulieni watu watatu kwa ajili ya kila kabila, nami nitawatuma nao watainuka waende kati ya hiyo nchi na kuiandika kama urisi wao ulivyo, kisha wataniijilia mimi. Yaani kumbe hapa tunatakiwa kuandika mahitaji yetu sawasawa na urisi wetu. Nimependa sana hii pointi, waende wakaandike sawasawa na urisi wao. Kwa mfano mimi nataka niandike, Bwana, nataka shamba la ekari 5, sehemu ambayo kuna umeme, kuna maji, maji ya kuchimba na maji ya idara ya maji. Halafu hapo nijenge nyumba yangu ya kuishi na watoto wangu ghorofa moja. Huko niweke mifugo, niweke ng'ombe wa maziwa, niweke mbuzi wa nyama, niweke kuku wa nyama, nifuge na kanguru, sawa sawa na urisi wangu. Haleluya! Anasema haya nitawaagiza waende wakaiandike hiyo nchi sawa sawa na urisi wao. Na mimi nakuagiza kwa jina la Bwana, nenda kaandike mahitaji yako sawa sawa na haja ya moyo wako, na Bwana atayajibu utakapoyaleta hapa mbele za Bwana. Nasema nakuagiza kwa jina la Yesu Kristo, nenda kaandike mahitaji yako sawa sawa na haja ya moyo wako, na kesho njoo nayo hapa mbele za Bwana, tutayaombea na Bwana anakwenda kutenda sawa sawa na haja ya moyo wako. Kama unanielewa, punga mkono hivi. Nenda kaandike ukitoka hapa, kwa sababu kwanza utakapotoka hapa tutakuwa tayari tumepiga roho ya ulegevu, tumepiga roho ya uzembe, tutakuwa tumepiga roho ya uvivu, tumepiga roho ya kubweteka. Sema kwa sauti, nakataa roho ya uvivu, nakataa roho ya uzembe, nakataa roho ya kubweteka, nakataa roho ya ulegevu. Kwa damu ya Yesu Kristo ninainuka kama shujaa, nachukua kalamu na daftari, najiandikia wangu. Sema, nachukua daftari na kalamu, najiandikia urithi wangu sawa sawa na haja yangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Wangapi mnayaamini haya ninayofundisha? Mimi natamani baada ya maombi haya kila mmoja akapokee urithi wake. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza linaloweza kusababisha wewe kuchelewa kufikia baraka zako. Ulegevu, uzito, uzito wa kuchukua maamuzi, uzito wa kuchukua hatua. Kuna watu analiona tatizo lakini anakuwa mzito wa kuchukua hatua ya maombi, anakuwa mzito wa kuchukua hatua ya kufunga, anakuwa mzito wa kuchukua hatua ya kukesha, na tatizo hilo linaendelea kumuonea, linaendelea kumlemea, linaendelea kumtesa. Sema amen. Sema amen. Leo tunachukua hatua kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema leo tunachukua hatua kwa jina la Yesu aliye hai. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tutaenda kupambana nalo, roho ya uzito wa kuchukua hatua. Mtu anaweza kuona kabisa, mbona hii tabia ni tabia chafu, lakini anaendelea kuiacha tu, haichukulii hatua. Hata mdomo wake unakuwa mzito wa kusema naikataa hii tabia. Amekaa tu, anashindwa kuomba, ametulia tu, hachukui hatua ya kusema nakataa roho ya kushindwa kuomba. Yametangazwa maombi kama hivi, unaona Roho inataka kukufanya ukae nyumbani umetulia tu, huchukui hatua. Lazima tukapambane na roho ya uzito kwa jina la Yesu aliye hai. Unajua ukikaa, elewa kabisa shetani hata kuonea huruma. Mimi nawapenda wale wakoma wanne. Wakoma wangapi? Wanne waliokuwepo kwenye kituo cha wakoma. Wakati watu wengine wanakufa na njaa, wao wakasema hivi, mbona tunakaa hapa mpaka tufe na njaa? Umeona? Na hiki ndio kiliwapata wana wa Israeli. Wanalegea tu. Wenzao makabila matano yamepata urithi. Wao makabila 7 yako tu pale yametulia. Wale wakoma wakasema hapana, mbona tunakaa hapa mpaka tufe? Tukikaa hapa kuna njaa tutakufa. Tukienda mjini nako kuna njaa tutakufa. Tukienda kwa jeshi la Washami adui zetu watatuua, vile vile tutakufa. Sasa tufanyeje? Na hao Washami ndio wenye chakula. Tena chakula walichonacho sio chao, ni chetu walichopora kwetu. Wamepora nchini kwetu. Sasa kwa nini tufe? Tunachukua hatua. Tunachukua maamuzi. Wakakubaliana, wakapatana, wakawa kitu kimoja, wakawa moyo mmoja, wakawa roho moja, wakawa nia moja, wakaamua kuinua hatua za pamoja. Hatua ya kwanza T, ya pili T. Biblia inasema Mungu alipoona kweli wameamua, wamechukua maamuzi ya pamoja na kwa umoja, hatua yao moja T ikawa kama kishindo, kishindo cha magari ya vita kinachowaendea majeshi ya Washami. Wakasema hicho kishindo ni kishindo cha nini? Wakasema ni Waisraeli wamekodisha majeshi ya kigeni, wamekuja kutuangamiza. Kwa hiyo wakakimbia alfajiri na mapema, wakaacha milango wazi, wakaacha unga nyumbani, wakaacha mikate nyumbani, wakaacha mavazi nyumbani, wakaacha pesa nyumbani. Wakoma wakaingia kwenye lango la kambi ya Washami, wakaona hakuna mtu. Wakaingia nyumba ya kwanza, kwa sababu kwanza walikuwa na njaa. Cha kwanza wakachukua mikate, wakapiga mikate, wakanywa na divai, wakanywa na maji, wakachukua mavazi, wakachukua pesa. Alafu wakasema hapana, tukatoe taarifa kwa mfalme, leo ni siku ya habari njema. Haleluya! Hii ina maana siku utakapochukua hatua ya maamuzi, hiyo siku ndiyo siku ya habari njema kwenye maisha yako, ndiyo siku ya habari njema kwenye biashara yako, ndiyo siku ya habari njema kwenye ndoa yako. Watu wengi wameendelea kuwa na habari mbaya kwa sababu ni wazito wa kuchukua hatua makini za maamuzi. Sema amen. Siku ile wakoma walipofanya maamuzi kuliendea jeshi la Washami, hiyo ndio ilikuwa siku ya habari njema. Wangapi wanatamani habari njema? Habari njema raha yangu. Sasa kama unataka raha, fanya maamuzi. Wangapi? Wakoma wale walifanya maamuzi kwa pamoja. Wangapi wanasema mimi niko upande wa wale wanaofanya maamuzi ya dhati? Nyosha mkono. Tukubaliane hapa. Kama wewe hufanyi maamuzi, tafadhali usinyoshe mkono. Nataka wale ambao wanasema mimi leo nachukua hatua za maamuzi, nyosha mkono juu. Juu kabisa, inua na mkono wa pili. Sasa tupige hatua za kwa imani, tupige hatua sasa za kama wakoma. Unajua unachokitamani ukipate. Mimi kuna vitu natamani nivifikie. Kuna mambo Mungu amesema na mimi sijayaona bado, nataka niyaone. Leo nachukua hatua za maamuzi kwa jina la Yesu. Hatua ya kwanza twende. Hatua ya pili, chapa makofi. Hatua ya tatu, hatua ya nne, hatua ya tano, hatua ya sita, hatua ya saba, hatua ya nane, hatua ya tisa, hatua ya 10, ya 11, ya 12. Wakakaribia kambi ya Washami, wakakuta kambi haina watu. Saa hii baraka zako wale wote waliozishikilia wanaziachilia kwa jina la Yesu. Saa hii baraka zako wale wote waliozikamata wanaziachilia kwa jina la Yesu.
Wale wote waliozishikilia wanaziachia kwa jina la Yesu. Kama wale Washami walivyoachilia baraka za wale wakoma wanne, yeyote aliyekamata nafasi yako aiachilie saa hii. Yeyote aliyekamata nafasi ya kanisa hili aachilie saa hii. Yeyote aliyekamata nafasi ya huduma yako aiachilie saa hii. Yeyote aliyekamata nafasi ya biashara yako aiachie saa hii. Nasema iachie saa hii. Nasema iachilie saa hii. Aliyekamata nafasi yako ya masomo aiachie saa hii. Aliyekamata nafasi ya mume wako aiachie saa hii. Aliyekamata nafasi ya ndoa yako aachie saa hii. Aliyekamata nafasi ya watoto wako aiachie saa hii. Nasema kwa jina la Yesu achie saa hii. Narudia, achie saa hii. Nasema achie saa hii. Sema amen, haleluya. Sababu iliyopelekea wale Washami walioshikilia baraka na chakula cha wakoma ilikuwa ni nini? Maamuzi. Fanya maamuzi. Kuna watu mnakuwa waoga hata kuchukua hatua ya kufunga. Una mateso lakini unaogopa kufunga. Niangalie hapa usoni. Unateseka lakini unaogopa kuchukua hatua. Hatua ngumu. Wakoma hawa mpaka Mungu anawaheshimu, walikuwa wamefanya maamuzi ya kiume. Walikuwa wamefanya maamuzi gani? Ngoja nikuonyeshe ili andiko hapa. Fungua katika kitabu cha Wakorinto. Katika kitabu cha Wakorinto 15. Wakorinto wa kwanza 15. Yaani hawa wakoma mpaka Washami wakaachie kila kitu, walikuwa wamefanya maamuzi ya kiume. Sema walifanya maamuzi ya kiume. Nani yuko tayari kufanya maamuzi ya kiume hapa? Ukifanya maamuzi ya kiume, mapepo yaliyoshikilia baraka zako lazima yaachie. Tunasoma hata habari za Hana. Hana alikaa miaka zaidi ya 7 akiwa mgumba, hana mtoto. Lakini siku alipofanya maamuzi ya kiume, ndio siku amepata mtoto. Mungu anataka ufanye maamuzi ya kiume. Hakunaga maamuzi ambayo shetani anayaogopa kama maamuzi ya kiume. Na Mungu anayeheshimu hayo maamuzi. Hakunaga maamuzi ya kike, yako maamuzi ya kiume. Kama unataka mambo makubwa, fanya maamuzi ya kiume. Haleluya. Acha maamuzi ya kike. Hebu kunja msuli namna hii. Sema saa hii naenda kufanya maamuzi ya kiume. Sema naenda kufanya maamuzi ya kiume. Walioshika baraka zangu lazima waziachie. Kama Washami walivyoachia kambi zao, wakaacha vyakula, wakaacha mavazi, wakaacha pesa, wakaacha fedha, wakaacha dhahabu, wakaacha kila kitu. Nafanya maamuzi kama wale wakoma wanne. Saa hii, saa hii, saa hii, kila kilichoshikilia mafanikio yangu lazima kiachie. Maana haya ni maamuzi ya kiume. Wangapi wako tayari kufanya maamuzi ya kiume? Yatosha kunyanyaswa, yatosha kuonewa, yatosha kukandamizwa, yatosha kudhulumiwa, yatosha baraka zetu kuchukuliwa na watu wengine. Sasa ni saa ya kufanya maamuzi ya kiume. Fanya maamuzi ya nini? Sikiliza ile andiko linatutaka tufanye kiume, sio kike kike. Mwambie mwenzako acha mambo ya kike kike, fanya mambo ya kiume. Na hapa ni jukumu la kila mtu. Uwe mwanamke unatakiwa ufanye kiume, uwe mwanaume unatakiwa ufanye kiume, acha mambo ya kike. Inachekesha, lakini ndio Biblia yenyewe. Sasa angalia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Nataka umshike mwenzako mkono ukimwambia haya maneno. Haleluya, haleluya. Hii ni saa ya kuamka na kufanya maamuzi ya kiume. Mwambie mwenzako ni saa ya kuamka na kufanya maamuzi ya kiume. Haya, mstari wa 58.
Au nianzie mstari wa 57, mstari wa 58 utasoma nyuma yangu. Wa 57 nasoma peke yangu. Nasoma. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa mwambie mwenzako, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Ngoja nikupe na andiko lingine. Haya, twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16. Leo ni siku ya kwenda kuchukua nyara. Lazima waachie. Pale Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 58 imeandikwaje? Hatimaye ndugu zangu wapendwa, muwe hodari, msitikisike, mkazidi sana kufanya kazi ya nani? Ya Bwana. Sasa hapa mwambie mwenzako naenda kufanya maamuzi saa hii. Biblia inasema katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 16:13, kesheni. Moja. Hii ina maana kama unataka kumiliki baraka zako, jambo la kwanza kesha. Alafu mbili, simameni imara katika imani. Kama unataka kwenda kumiliki baraka zako, lazima usimame imara katika imani. Usiyumbishwe. Usiyumbishwe. Alafu anasema kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Emsema napaswa kukesha. Hizi sauti za watu ambao kwa kweli hawako tayari kufanya maamuzi. Mimi nataka nisikie sauti za watu shupavu. Emsema kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Sema mkawe hodari. Piga kelele saa hii. Napokea roho ya kukesha. Napokea roho ya kuwa hodari. Napokea roho ya kufanya kiume. Maamuzi ya kiume. Maamuzi ya kiume kama ya wale wakoma. Saa hii naziendea baraka zangu, naendea mafanikio yangu, naendea kibali changu, naendea vyote ambavyo nimekusudia vipate. Haleluya. Kama uko tayari kufanya maamuzi, piga kelele ukipunga mkono. Amen. Umeona eh? Jambo la kwanza ni lazima tukatae ulegevu, tukatae uzembe, tukatae utepetevu, tukatae uvivu. Roho ya uzembe ni roho mbaya. Inakupa matumaini, kesho utafanya, kesho utafanya, kesho utafanya. Siku hazigandi. Na unajua inapopita siku moja hujafanya kitu cha maana kwenye maisha yako, umepunguza idadi ya siku ulizopewa za kuishi duniani. Unanielewa vizuri? Yaani jinsi ambavyo ile siku ya jana imepita, yaani umeshapunguza siku moja katika siku ambazo Mungu alikupa uishi duniani. Yaani hapa tunafanya mahesabu ya kutoa, hakuna mahesabu ya kujumlisha. Nyinyi ndio mnajidanganyaga, eti nimeongeza mwaka, umepunguza mwaka. Si mnajidanganyaga, leo nimeongeza mwaka mwingine, umepunguza mwaka. Yaani katika idadi ya miaka uliyopewa kuishi umepunguza mwaka mmoja. Kama unaniunga mkono, punga mkono, sema Yesu nisaidie. Kwa hiyo watu wanafanya sherehe ya kupunguza miaka. Wenye akili hawawezi kufanya sherehe. Watasema hivi, kweli hii miaka yote niliyopunguza nimefanya nini? Badala ya kusherehekea, utafanya maamuzi ya kuziendea baraka zako. Utafanya maamuzi ya kuweka alama duniani.
Hata vizazi vitakavyokuja vitasema kulikuwa na mtu aliyeishi kizazi hiki, alifanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na Biblia inasema mapito ya wenye haki hufanyika njia kuu. Mimi ndo maana mimi huwezi kunikuta eti nasherehekea, labda nyie wenyewe mje mnishereheshe. Lakini mimi mwenyewe siwezi kuhangaika kutoa pesa yangu eti kwenda kununua keki. Eti happy birthday to you, nimeongeza mwaka. Hapo uongezi unapunguza. Yaani ukiishi mwaka mmoja, kama ulikuwa umepangiwa kuishi miaka 70, ujue imebaki miaka 69. Sasa hapo unafanya sherehe ya miaka iliyobaki, yaani kwamba nimebakisha miaka kadhaa. Alafu ukiangalia huku nyuma ulichofanya hakijulikani. Kama umepata hiyo point, sema Yesu nisaidie. Na hapa ndiyo sababu tunatakiwa kufanya maamuzi ya kiume, sio ya kike. Kila mmoja kama uko tayari kufanya maamuzi ya kiume, simama juu, sema nafanya kiume sasa. Kila mmoja simama juu, sema nafanya kiume sasa. Nakataa kulialia. Siwaogopi maadui zangu. Siogopi maadui zangu. Siogopi jeshi la adui. Ninaliendea kwa imani katika jina la Yesu aliye hai. Hilo ni jambo la kwanza. Wangapi wanapata kitu hapa? Kwa hiyo lazima pia unaposherehekea si birthday si kitu gani, angalia umefanya nini katika miaka yote uliyopunguza. Umewekeza sadaka ngapi kanisani? Umesaidia wajane wangapi? Umehubiri wangapi wakaokoka? Umewashauri wangapi wakasimama kwenye neema ya wokovu? Au unajisifia tu na likeki kubwa limeandikwa jina lako. Unaalika na marafiki. Kuna watu wanahangaika kufanya mabirthday mpaka mamilioni ya hela. Huna ulichofanya alafu unafanya birthday. Unatakiwa ufanye vitu vikubwa. Yaani wale wakoma baada ya lile tendo lao la kiume na kusababisha njaa kuondoka Israeli na watu wakapona, hapo ndo walitakiwa wafanye birthday. Na watu wote wangeweza kusema heri mlizaliwa. Afadhali mlizaliwa, ninyi wakoma ni watu muhimu, mmetuokoa na njaa. Sasa wewe umeokoa wangapi unafanya birthday? Birthday yako haina maana kwa mtu yeyote zaidi ya kutushawishi na likeki. Njooni mle keki. Keki ya nini? Sisi tunataka tusherehekee maisha yako. Tusherehekee yale unayoyafanya yanayofaidisha jamii. Sio kutuletea keki na soda. Tunagonga cheers ya bure. Kuanzia leo fanya mambo ambayo yatasherehesha watu kwenye maisha yako. Haleluya! Kabisa. Leo hii angalia tunasherehekea maisha ya Nyerere mpaka leo. Kuna kitu inaitwa Nyerere Day. Nikasema huyu alikuwa mwanaume. Alikuwa nani? Hao ndo wanaume. Ndio hiyo Biblia inasema fanyeni kiume. Sasa wewe leo kwa mfano Bwana akaleta special unyakuo kwa ajili yako. Yaani inaitwa special rapture. Special rapture for you. Shwa! Alafu tunajiuliza fulani yuko wapi? Kanyakuliwa. Katuachia nini? Katuachia tu, tunafahamu alikuwa mchelewaji sana wa ibada. Yaani kitu tunachokikumbuka baada ya wewe kunyakuliwa ni uchelewaji wa ibada. Mungu ni rehemu, Mungu nisamee, Mungu nisaidie, nifanye maamuzi ya kuacha alama ya kweli katika dunia hii kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa jambo la pili ambalo linaweza likasababisha wewe kuchelewa kuzifikia baraka zako ni kuacha kumkumbusha Mungu. Kuchoka kumkumbusha Mungu. Kufanya nini? Kuchoka kumkumbusha Mungu. Kuchoka. Yaani kama kuna kitu ambacho ukifanya mistake lazima uchelewe kufikia baraka zako, ni kuchoka kumkumbusha Mungu.
Leo nilikuwa nafanya calculation ya kile Mungu alichowaambia wana wa Israeli, alichomwambia Ibrahim, sicho wana wa Israeli walichokipata. Kwa hiyo tusome maandiko. Jambo la tatu ambalo linaweza kukuchelewesha kufikia hatima yako ni kuchoka kumkumbusha nani? Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7. Isaya 62 mstari wa 6. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Anasema ninyi wenye kumkumbusha Bwana msinyamaze, msikae kimya, msiwe kimya, wala msimuache Bwana akawa kimya mpaka atakapoifanya Yerusalemu kuwa imara. Aha, kumbe una kibarua cha kumkumbusha Bwana mpaka uone yale aliyoyaahidi yametokea kwenye maisha yako. Una kibarua, imeandikwa hutakuwa mkia, utakuwa kichwa. Mbona unarizika na wakati unaishi maisha ya mkiani? Manake hupashi kuchoka. Yaani unatakiwa unyamaze baada ya kuona maisha sasa yamekuwa settled. Yaani unaona nyumba ipo, mtaji mzuri upo, biashara inaendelea inazalisha, watoto wanasoma shule nzuri, kiroho chako kiko juu, unanena kwa lugha, unaona maono ya mbinguni, unaweka mikono juu ya wagonjwa wanapata afya, unazungumza na watu habari njema za Yesu Kristo, wanakuelewa na wanakufuata. Sasa hapo ndo unaweza ukasema wacha nitulie. Lakini kama hivi huna nyumba, watoto wanasoma shule hawaeleweki, chakula cha taabu, kodi ya nyumba unayolipa hapa ni kwa taabu, kwa manati, huna kiwanja, huna biashara, kiroho chenyewe kiko chini, maombi yenyewe ya manati, ya kurukaruka, halafu unarizika, unanyamaza kivipi? Ndio maana nasema nimeweka walinzi kwenye kuta za Yerusalemu ili wapige kelele. Halafu anasema enyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya mpaka mtakapoona Yerusalemu imestawi. Nasema usinyamaze, usinyamaze mpaka utakapoona Bwana amekustawisha. Usinyamaze mpaka utakapoona ndoa yako imestawi. Usinyamaze mpaka utakapoona kiroho chako kimepaa juu. Usinyamaze mpaka utakapoona uwezo wa kuweka mikono juu ya wagonjwa nao wakapata afya. Usinyamaze mpaka hekima yako iwe na nguvu juu ya watu. Emsema sitanyamaza wala sitatulia mpaka nione Bwana amefanya jambo. Josefina, ule wimbo uogo unaimbaje ule? Sitanyamaza mpaka nione Bwana amefanya jambo. Tena tena, sitanyamaza, sitatulia mpaka nione Bwana amefanya jambo. Sasa kuna watu hawajaona majambo ya Bwana na wametulia. Mwambie mwenzako, umeona jambo lolote la Bwana? Mbona umetulia? Na ile Biblia inasema nitafanya jambo mpaka masikio yawashe. Mwambie Bwana usitulie, fanya jambo mpaka masikio ya watu yatulie. Fanya jambo juu ya ndoa yangu mpaka masikio ya watu yawashe. Sio masikio yatulie, yawashe. Maana nimesema yatulie mpaka masikio yafanye nini? Yawashe.
Mpaka wachukue nini ile wanaweka masikioni? Mpaka wachukue manyoya ya kuku waanze kupekecha, masikio yanawasha. Jamani, habari niliyoisikia ni kweli au sio kweli? Eti yule mama ambaye amekaa miaka 20 bila kuzaa, eti nasikia sasa hivi ana mimba kubwa tu ya kwenda leba. Mwenzangu, yaani kwa kweli dunia hii Mungu yupo. Wanawashwa masikio. Hivi ni nani ndo amejenga ile nyumba ya gorofa pale jamani? Oh jamani, kweli usimdharau mtu. Hivi ni nani ndo anaendesha gari jamani ile tuliyemzoea anatembea na malapa, miguu imepasuka, ndo anatembea na gari yake ile pale. Watu wanasema ni yeye. Jamani, kweli Mungu yupo. Usinyamaze mpaka Bwana afanye jambo. Nasema usinyamaze mpaka Bwana afanye jambo. Usinyamaze. Narudia tena, usinyamaze. Kama unasikia kuna nguvu na kunyamazisha, piga kipepsi. Piga kipepsi cha imani. Piga achia kwa jina Yesu. Piga tena upande mwingine. Achia. Piga na nyuma. Achia kwa jina la Yesu. Wewe mwenye kumkumbusha Bwana usikae kimya mpaka Bwana atakapofanya jambo. Nilikuwa nasoma habari hapa. Ukisoma katika kitabu cha Daniel, Daniel sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, mimi Daniel katika kuvisoma vitabu niligundua mwisho wa ukomo wa mateso ya Wayahudi ile miaka 70. Sema amen. Akagundua wana wa Israeli walikuwa Mungu amesema nao wataenda kuteswa Babeli miaka mingapi? 70. Katika kusoma vitabu na kuangalia tarehe, akagundua miaka 70 imekwisha. Akachukua hatua ya maombi kwamba Mungu, akaanza kumkumbusha Bwana, Bwana ulisema tutachukuliwa utumwani miaka 70. Miaka 70 imeshatimia. Je, utatuacha tuendelee utumwani? Mungu, Biblia inasema alipotia tu nia kuomba, malaika akatumwa kuleta majibu. Mkumbushe Bwana. Nasema mkumbushe Bwana. Narudia, mkumbushe Bwana. Mkumbushe Bwana. Usichoke, mkumbushe Bwana. Sema amen. Sikiliza. Nilikuwa nasoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 15, utaona Mungu anamtokea Ibrahimu na kumwambia kwamba nchi hii nitakupa wewe na uzao wako. Ibrahimu akamwambia Mungu, nitajuaje kama utanipa mimi na uzao wangu nchi hii? Akaniambia, nipe sadaka. Niletee ndama mkamilifu wa miaka 3, kondoo wa miaka 3, si na mbuzi na njiwa na hua. Akawatoa. Baadaye akapatwa na usingizi akaanza kuona maono. Mungu akamwambia, uwe na uhakika kwamba uzao wako utaenda kuishi kwenye nchi nyingine kwa miaka 400. Ile miaka 400 itakapotimia nitawarudisha mpaka hapa. Mpaka wapi? Hapa. Akasema kizazi cha 4 kitakuja mpaka kwenye nchi hii. Ni kweli wana wa Israeli wakakaa miaka 400. Kwa sababu na wao walinyamaza wakawa hawamkumbushi Bwana. Miaka 400 ikapita. Ikaongezeka miaka 10. Ikaongezeka miaka 20. Ikaongezeka mwaka wa 30. Ndio unaposoma kitabu cha Mwanzo, cha Kutoka sura ya 2 pale, ndio unasikia unasoma pale wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Walipomlilia Bwana ndio Mungu akakumbuka. Akakumbuka baada ya miaka 30. Unaona? Sasa kwa sababu walidelay kumkumbusha Bwana, kizazi kilichokuja kuingia Kanaani hakikuwa kizazi cha 4, kilikuwa ni kizazi cha 5. Oh, uliwahi kugundua hiyo? Kizazi kilichoingia Kanaani sio kizazi cha 4, ni kizazi cha ngapi? Cha 5, kwa sababu kizazi kimoja ni miaka 100, sawa eh? Kizazi cha pili mwaka wa 200. Kizazi cha tatu mwaka wa 300. Kizazi cha nne mwaka wa 400. Kizazi cha tano kinaanza na mwaka wa 401. Hicho ni kizazi cha tano, ambacho hii kizazi cha tano kilikuja kumkumbusha Mungu baada ya miaka 30. Mungu akaanza kuwatoa. Nacho kizazi hiki kiliingia baada ya miaka 70. Ndio kikaenda kukanyaga Kanaani. Miaka mingapi? 70. Unaona hasara ya kuto kumkumbusha Bwana. Leo mimi mwenyewe nina mambo mengi sana ya kwenda kumkumbusha Bwana. Sijui wewe mwenzangu, kuna mambo Bwana aliniahidi kuyafanya katika kizazi hiki kabla sijaondoka duniani. Nitamwambia Bwana, ulisema nitafanya hili na hili na hili na hili na hili, lakini pia uliniahidi utanitendea hili na hili na hili na hili na hili. E Bwana, usikawie. E Bwana, usinyamaze. E Bwana, usikae kimya. Inuka sasa kwenye kiti chako cha enzi, nyosha mkono wako, timiza ahadi yako ile ulioniahidi ya kwamba Bwana, nitakuwa juu wala sitakuwa chini, nitaweka mikono juu ya wagonjwa na kazi kubwa tena kuliko hata zile ambazo ulizifanya nitazifanya, kwa kuwa ninakuamini. Nitamkumbusha Bwana. Nasema ninaenda kumkumbusha Bwana. Haleluya. Kumbushe Bwana. Kwa hiyo unaishi maisha ya kinyonge na wakati wewe ni mtoto wa mfalme. Wewe ni mtoto wa nani? Wa mfalme. Wewe ulikusudiwa kuwa kichwa. Inakuwaje unarizika maisha ya mkia? Kataa. Hapo nimegundua kuna nguvu ya kukataa pia. Nguvu ya kufanya nini? Ndio maana Biblia inasema watu wakali hushika pesa kila siku. Watu wakali hushika pesa. Halafu mtu anaweza akang'ang'ania kitu hata sio chake na akaachiwa. Sasa sisi haya tunayong'ang'ania sio kwamba sio yetu, ni yetu. Hivi sisi ndo tuna haki zaidi ya kuyapata. Nenda kang'ang'ane na haki zako. Sema amen. Usiache kumkumbusha Bwana. Kumkumbusha Bwana kutakufanya ukawie kuzifikia baraka zako. Mungu alimwambia Ibrahim, kizazi chako kitakaa Misri miaka 400. Lakini kwa sababu kile kizazi hakikumkumbusha Bwana ahadi zake alizozisema kwa kinywa chake kwa baba yao Ibrahim, hakikumkumbusha kwa wakati, matokeo yake kili extend utumwa kwa miaka 30 na mateso ya miaka 40. Kwa hiyo kizazi cha tano kiliingia Kanaani kikiwa na umri wa miaka 70. Unakuja kuzipata baraka umeshachoka. Jamani, tupate baraka bado ni vijana. Kama ni kakiwanja, nunua kakiwanja ukiwa kijana. Hizi sauti za watu wanaotaka kupangisha mpaka siku wanakufa na matanga yao tukafanyie kwenye nyumba ya kupanga. Nasema hivi, kama ni kakiwanja nunua ukiwa kijana. Kama ni kanyumba chako jenga ukiwa kijana. Kama ni huduma fanya ukiwa kijana. Na hata Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, siku utakazosema sina nguvu. Wakati wa kufanikiwa ni sasa. Wakati wa kuishi maisha ya wokovu tele ni sasa. Wakati wa kuishi maisha ya ushindi ni sasa, sio kesho.
Sio lini jamani? Sio kesho, ni sasa. Sasa piga kipepsi roho ya ulegevu, roho ya uzito. Zile sababu zinazo kufanya ubweteke, ukae pale ngwetu umebweteka bwete. Mimi nakataa kwa kweli. Yaani Bwana anisaidie, Mungu nisaidie. Ninaamka tena kwa nguvu sana. Wangapi mko tayari kwenda kumkumbusha Bwana? Wangapi mko tayari kwenda kupiga teke ulegevu, uzito? Sasa nataka twende mbele za Bwana. Tutaanza na operation piga piga roho za uzito. Ngoa ngoa roho za uzito. Leo hii tunakosa hata watu wanaokuja kuomba maombi hapa alfajiri. Kwa nini? Ulegevu. Mbona unashindwa kutoka nyumbani saa 12 kamili uje uombe lisali moja uende zako kazini? Unakuja umevaa nguo zako kabisa, unapiga maombi hapa lisaa saa 1 huyo unaishia kazini. Unashindwa. Unashindwa. Hizo ndo roho zinatakiwa kuzipiga, roho ya ulegevu. Ulegevu. Mtu mvivu hutia mkono sahanini lakini hawezi kueleka wapi? Mdomoni. Hiyo roho tunaikataa. Tusimame. Praise team, shika microphone tuabudu kwanza. Nataka kila mmoja akakemee roho ya ulegevu. Nenda ukakemee roho ya ulegevu. Kataa uvivu. Kataa ulegevu. Kataa kubweteka. Kataa uzembe. Mungu hataki wazembe. Chukua nafasi, peaneni nafasi. Unaweza ukaingia hata upande huu. Shika mic hapo. Inua mikono, funika macho yako. Jina lako. Jina la Yesu lina nguvu. Litumie hilo kupiga roho ya ulegevu. Inua mikono yako juu. Abudu katika roho na kweli.
Yesu,
Haleluya, haleluya, haleluya.
jina lako lina nguvu. Yesu, jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Yesu, jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu.
Yes.
Jina lako lina nguvu. Yesu, imba jina lako.
Jina lako lina nguvu, Yesu.
Rudia tena jina lako Bwana.
Jina lako lina nguvu, Yesu.
Jina lako,
Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu.
Yesu.
Yesu.
Oh, jina lako,
Jina lako lina Macho yako, inua tu mikono yako. Tafakari neno hili ambalo Yoshua alisema na wana wa Israeli, akawauliza akisema, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki nchi ambayo Bwana aliinua mkono wake kumpa Ibrahimu na kuwapa ninyi uzao wenu? Sasa nataka na wewe uchukue hatua ya maamuzi ya imani kama wale wakoma. Ukatae kabisa ulegevu, ukatae uzembe, ukatae uvivu, ukatae utepetevu, ukatae kurizika na hali ya mateso, ukatae kurizika na hali ya kuonewa na adui. Kwa nini adui aendelee kukunyanyasa? Kwa nini adui aendelee kukutesa wakati wewe ni uzao mteule, ufalme mtakatifu? Wewe ni ufalme, uzao mteule, ukuhani mtakatifu wa Mungu. Shetani hafai kuendelea kukaa kwenye maisha yako. Chukua hatua ya maamuzi kama wale wakoma. Nenda ukajikung'ute roho ya uzembe, roho ya kujihesabia haki, roho ya kujihurumia, roho ya kuogopa kufanya maamuzi, roho ya kuogopa kuchukua hatua ya kufunga, kuchukua hatua ya maombi ya kukesha, kuchukua hatua ya maombi ya kufunga. Usiogope kuchukua hatua. Inua mkono, sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako siku ya leo. Umenigutusha kama Yoshua alivyowagutusha wana wa Israeli waliokuwa wamelegea, wamebweteka, wamekuwa walegevu, wamerizika kukaa katika hali duni bila urithi. Akawaambia waamke wakamiliki nchi ambayo Bwana aliwapa. Yesu, Yesu, siku ya leo, siku ya leo, kama wana wa Israeli, nakataa ulegevu, nakataa kubweteka, nakataa roho ya uzembe, kama wale wakoma, kama wale wakoma, wale wakoma wanne walivyochukua maamuzi ya kuliendea jeshi la Washami, hata wakaleta ukombozi kwa taifa zima la Israeli. Saa hii, saa hii, saa hii nachukua hatua ya maamuzi, maamuzi ya kiume kama ilivyoandikwa, simameni imara mkafanye kiume kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe shetani, ewe pepo, roho ya ulegevu, roho ya uvivu, roho ya uzembe, roho ya uvivu, roho ya ulegevu, na ikataa roho ya uzito, roho ya uzito inaonifanya nichelewe kuchukua maamuzi sahihi, sahihi, na ikataa, na ikataa, na ikataa, na ikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea roho ya uzembe, kemea kwa nguvu kabisa hiyo roho ya uzembe, kemea kila moja. Wewe mwenyewe unajua jinsi ulivyo mzembe wa maombi, unajua jinsi ulivyo mzembe wa maombi, unajua jinsi ulivyo mvivu wa maombi. Angalia jinsi ulivyo na roho ya uzito wa kuamka usiku kumtafuta Bwana. Kataa roho ya uzembe, kataa roho ya uvivu, kataa hiyo roho, kataa roho ya uzito kwa jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu tunasogea mbele za kiti chako cha enzi tukiwa kinyume kabisa na roho ya uzembe, na roho ya ulegevu, na roho ya utepetevu, hiyo roho ya uzito inayotufanya tuchelewe kuchukua maamuzi sahihi kuziendea baraka zetu. Hiyo roho sahihi ninaiapisha popote pale iliponifunga, iliponikamata, iliyomkamata huyu, ikamwachia sahihi, ikamwachia sahihi, ikamwachia sahihi, ikamwachia sahihi, ikamwachia sahihi. Hiyo nguvu ya uzembe, hiyo nguvu ya uzembe, Hiyo nguvu ya uzembe ninaisambaratisha, ninaibomoa, ninaiharibu, ninaiangusha kwa damu ya Yesu Kristo. Mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanaume huyu, mwachie kijana huyu, mwachie mama yule, mwachie binti yule, achia kanisa la Bwana, achia mtumishi wa Mungu huyu. Ewe roho ya uzembe, ewe roho ya uvivu, ewe roho ya kulegea, kwa damu ya Yesu, achia sasa, achia sasa, achia sasa uzembe, uvivu, ulegevu, achia. Kemea, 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 kemea.